Kwa United kuvaa jezi namba 7 ni mzigo, ni kubeba matumaini, ni jezi ambayo imebeba ushujaa mwingi, ambayo imeandika historia nyingi ndani ya Manchester United. Namba 7 si vazi tu la kawaida, bali ni jezi ya utukufu kwa kila anayeivaa ndani ya Manchester United. Umaarufu wa jezi namba 7 ulianzia kwa George Best ambaye alionekana kuwa ni msanii wa kandanda, akifanya soka kuwa rahisi na kulicheza kwa uzuri na kuanza kuipa heshima jezi namba 7. Akaja Mfaransa King Eric Cantona, mtu ambaye hakuhitaji kupiga kelele nyingi. Alitembea uwanjani kama mfalme na karisma yake ilibadilisha kabisa United na kuifanya pia jezi namba 7 kuwa jezi ya kuogopewa zaidi. Akaja barobaro wa Kiingereza David Joseph Beckham, mfalme wa mipira iliyokufa. Krosi zake pia hazikuwa pasi tu, bali zilikuwa ni hukumu. Ukiona mpira unaondoka mguuni kwa Beckham, unajiandaa kushangilia, naye akaipa hadhi kubwa jezi namba 7. Kijana kutoka Ureno, talanta kubwa duniani, Cristiano Ronaldo alipokuja Manchester akaifanya jezi namba 7 kuwa jezi ya heshima, na hata alipoondoka akaiacha jezi namba 7 kama jezi ya heshima. Baada ya CR7 walikuja nyota wengi ambao walishindwa kuhimili pressure ya jezi namba 7 na kushindwa kudeliver kile ambacho wengine waliwahi kufanya ndani ya Manchester United. Wengi pressure ikiwa kubwa na wakashindwa kufanya vizuri. Hapa tunamzungumza mtu kama Michael Owen, Alex Sanchez, Antonio Valencia, Angel Di Maria, Memphis Depay, Edinson Cavani, wote hawa walivaa jezi namba 7 lakini hawakuweza kuitendea haki. Kwa sasa mzigo uko kwa barobaro wa Kiingereza mwingine Mason Mount, ambaye pia bado hajawa kipenzi cha mashabiki wa Manchester kwa namna mambo yanavyoenda. Lakini kumbuka, hii sio jezi tu ya kihistoria, bali ni jezi ya mzigo, jezi ya matarajio. Unapovaa namba 7 hakuna nafasi ya mashabiki kukupa muda wa kuleta impact ndani ya klabu. Jezi namba 7, jezi ya kihistoria kwa Manchester United. Unamuona Mason Mount anaweza kuitendea haki jezi namba 7 ama naye atapita kama wengine walivyopita? Tutakumbuka Best, Cantona, Beckham pamoja na Ronaldo, hawa walifanya namba 7 kuwa jezi ya heshima zaidi ndani ya Manchester United. Subscribe, like, share na comment kupitia hapa hapa United Insider.